Sasa kwa nini hujatuambia? Ungeniambia tungeenda wote. Mama yako ndo mama yetu sisi. Si ndio jamani? Wewe naye siku nyingine unatuambia. Sasa sikia. Rafiki yangu kaja hapa kunichukua, sawa? Sasa mimi ngoja nikamalize kazi, alafu nikirudi tukamwangalie, sawa? Sawa dadangwe. Kwa makini muda mwingine, usiwe ficha ficha.
Huu mguu ulikuwa kwako shemeji. Maana leo nilikuwa na miadi na rafiki yako. Ila kuhusu ile swala lako la kazi umepata. Ila walichoniambia wanahitaji picha zako mbili, ya passport na ya kawaida. Kama unayo basi naomba unipe ili niweze kuwatumia.
Ah, jamani shemeji, asante sana kwa kunitafutia hiyo kazi, maana nimechoka kuishi maisha ya pale mtaani. Lakini pia kuhusu swala la picha, mimi picha sina, labda unipige tu picha sasa hivi.
Sawa, ni wewe tu, kwa sababu wanachotaka ni picha. Kama uko tayari sawa, mimi naweza nikakupiga.
Dada Tina.
Mambo baby.
Poa. Abeli, kwa hiyo mimi niko nyumbani na kusubiria wewe, uko busy tu hapa njiani unapiga picha.
Hapana, huu mguu ulikuwa kwako mke wangu.
Sawa. Nasi, funguo iko pale chini ya dumu, chakula kiko pale mezani, utakula chote. Mimi leo sitokula. Abeli, tuondoke tuwahi.
Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona amenishika pabaya? Najitahidi ila siwezi, moyo umependa vibaya. Hivi
Baby, tangulia nitakukuta. Ngoja nirudi nyumbani, kuna kitu nimekisahau mara moja.
Siri ya moyo kisha penda, mwili sina nguvu, yani nyanga nyanga. Najitahidi sije kwenda, wangu weturufu, nami nishazama. Ila yote haya umenifunza, umenifunza mapenzi yote haya.
Wewe mwenzako nimenusukia chupu chupu, kaka anipige. Yaani bila kujitetea. Kile kipigo ambacho nilikipata kwa kaka.
Wewe unataka kuniambia kaka alikuwa serious kabisa anataka kupiga.
Bila mimi kujitetea. Nimwambia kwamba mama alipiga simu ile usiku anaumwa, kwa hiyo nikawa nimeenda kumuona. Kaniambia anataka aende akamuone mama.
Sawa. Ila mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kwani maisha mnaishi pale nyumbani na familia yako, sina maana pale hakuna mtu ambaye anamjua mama mwenzie?
Hakuna.
Mwili sina nguvu, yani nyang'anyanga.
Mimi nimepata wazo.
Jitahidi usije kwenda Mungu wetu rufu, nami nishazama.
Wazo langu liko vipi? Unaonaje tusimkamate bi mkubwa wote mtaani? Sawa, mimi nitamshikisha hata 5,000 shilingi ngapi, ili mradi kuna kigemu fulani ili tukicheze, ili kaka asielewe kitu chochote. Alafu yule bi mkubwa tufanye kama ndo mama yako.
Yaani wewe nimekubali.
Lakini vipi, unaionaje? Imekaa fresh?
Iko fresh, yaani nakupenda wewe
Kwa hiyo hiyo imekaa poa, si ndio?
sana.
Basi sawa. Ila mimi kuna kitu nahitaji nikwambie Nasi. Unaonaje na leo uje kulala nyumbani?
Wewe unaongea upo serious ama unatania?
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati nafsi kilio. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati nafsi kilio.
Unaenda wapi? Nimekwambia uondoke nyumbani kwangu, sikutaki.
Tina, hizo ni fikra zako tu potofu.
Fikra zangu mbaya. Yaani wewe nimekufadhili tu ukae humu ndani mwangu, isitoshe kama utembee na bwanangu.
Yaani Tina, usichokijua, shemeji alikuwa ameenda kunitafutia kazi. Na ile kazi wanahitaji picha. Sasa nikawa nimekutana naye pale njiani, akawa amenielekeza kuhusu hilo swala. Ikabidi tu picha nizipigie pale pale tu njiani.
Picha ndo mpige wewe na mume wangu, picha ndo mpeleke. Uko serious kweli? Ondoka dada, samahani sawa?
Sasa mimi nilimuomba tu picha moja, na hiyo picha moja yenyewe ndio ukatukuta tunapiga. Kwani kuna ubaya gani mimi nikiomba kupiga picha na shemeji yangu?
Nilikuheshimu, nikakuchukua kama rafiki yangu, nikakuleta hapa ndani. Lakini bado unaanza kunivunjia heshima wewe kutembea na bwanangu. Lakini wewe ukaamua kuniona mimi kama mjinga fulani hivi. Sasa ondoka, katafute sehemu ya kukaa, sikutaki hapa.
Tina, nionee huruma. Sasa mimi nikitoka hapa naenda kukaa wapi?
Dada nisikie, ondoka.
Halo? Sawa. Sasa nisikilize. Usiondoke. Nisubiri hapo hapo nakuja, sawa?
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali.
Vipi? Nini kimekukuta?
Hey, yendo mgawa tonge la riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga na Wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka.
Ndugu zangu, kwanza kabla sianza sana kuongea mambo mengine, vipi niwaulize, mnamjua huyu?
Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala
Mimi simjui.
Hata simjui. Hapana, hatumjui. Ila kaka, unajua kuchagua wifi yetu mzuri, au mnasemaje jamani?
Mzuri.
Hapana. Naomba msikize kwa makini. Baba yenu au baba yetu kanipigia simu kwamba hivi nikamlete, maana huyu hapa huyu ni ndugu yenu. Mmenielewa eh? Aitwa Nancy. Kwa hiyo kijumla naomba muheshimiane. Yaani nyinyi muheshimu naye awaheshimu. Sawa eh? Nancy, unaweza kusalimia wadogo zako.
Cha kwanza nimefurahi sana kukutana na nyinyi. Maana nilikuwa nasimuliwa tu na wadogo zako lakini sijawahi kuwaona, kwa hiyo nimefurahi kuwaona ndugu zangu.
Karibu, jisikie kama upo nyumbani.
Haya, asante.
Na sisi tumefurahi pia. Karibu.
Na sisi tunashukuru pia, karibu.
Haya, asante.
Kwa hiyo tumeelewana eh? Msipeane tano. Nimefurahi sana kumuona dada yenu. Okay. Dada yenu huyu mkubwa huyu.
Babake. Ndugu zako wameenda wapi? Eh?
Vipi?
Ndugu zako wameenda?
Ah. Nimekumbuka. Leo Jumamosi eh? Jumamosi kuna ule utaratibu fulani hivi wa kwamba kila mmoja lazima akamuone mama yake. Na kama unavyojua ni kwamba humu nyumbani, humu ndani kila mtu yupo na mama yake, lakini baba yetu ni mmoja. Kwa hiyo ukiona hata kesho na kesho kutwa hapo usishangae sana.
Ndio maana nilivyoamka nimeshangaa siwaoni wenzangu. Kumbe ndio utaratibu uliokuwepo. Sawa, lakini Blasi, mimi bado nakupenda.
Hata mimi nakupenda. Tena nakupenda sana tu. Ndio maana nimekubali kuwadanganya ndugu zangu kwamba wewe hapo ni ndugu yetu. Baba kaniagiza nikulete tuishi wote hapa. Ndio maana ulivyoniambia kwamba rafiki yako akufukuza, imekuwa mrahisi sana wewe kuja hapa kwa sababu bado upo moyoni mwangu.
Nilikuwa nadhani mwanamke mwingine.
Kama ipo ningekuruhusu uje ukae hapa.
Kama kweli wewe mwanamke mwingine.
Nikwambie kitu. Unajua muda mimi sio sehemu nzuri ya kufanya. Alafu kesho tunakaa wote. Labda nipange pange kwanza, nikishapata vijela nipange chumba changu.
Kwani hujanimisi mimi?
Nimekumisi kweli, lakini sio hapo nyumbani.
Hamna bwana, mimi nimekumisi sana muda mrefu hatujaonana.
Sio vizuri. Sio vizuri lakini nyumbani tunapokaa. Wote ndugu zangu hapo.
Hawapo, sio yako umesema hawapo.
Ndio.
Ndiyo, sasa hawezi kurudi, atarudije wakati washaenda kwao? Lakini mimi si nimekumisi.
Najua hilo. Unajua ndugu ndani.
Mimi nimekumisi bana.
Lakini hapa sasa sehemu salama.
Hamna, kwani wadogo zako si hawapo?
Imani, sio sehemu salama.
Kaka,